Ndiyo, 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 ni vyema. Karibu tena, ni siku njema iliyobarikiwa na ya kupendeza. Tumeshukuru kwamba uko nasi leo. Kama ni mara yako ya kwanza, jisikie huru, karibu kushiriki nasi na utabarikiwa. Tuko katika kipindi chetu cha pili cha Gumzo ya Kujua, na tumebarikiwa sana kuwa nawe na kujitambulisha tu kidogo. Kwa majina naitwa Tswila Achoka, nampenda Bwana, ni mwokozi wa maisha yangu, na hivi leo tunataka kuingia katika sehemu ya pili ambapo tutawajuza zaidi, lakini kabla tujaendelea, mwache mwenza wangu pia ajitambulishe.
Karibuni sana. Daima tunasema nafasi hii ni kama kuketi kwenye veranda na marafiki wazuri na kikombe cha joto cha chai na kumimina mioyo yetu.
Ndiyo. Ehe, ndio hivyo. Kabisa.
Karibuni sana. Kipindi hiki cha leo linahusu mambo yaliyo karibu sana na nyumbani.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa majina naitwa Efi Wanjiku na asante kwa kujumuika nasi.
Kweli kabisa. Kwa kawaida sisi tumezoea kwamba tuko nyuma ya pazia.
Mm-hmm.
Hatuonekani sana. Yanayoendelea ni mengi. Kutafsiri, kuandika, kuchapisha vitabu, kuhariri maudhui tofauti ya Biblia na tunayoshiriki. Na lakini kwa leo tumeweza kujitokeza na tumegeuza hilo andishi kwamba leo tunaweza kuongelea juu ya kujua tukiwa mbele ya watu wengi.
Ndiyo.
Na leo tunajibu maswali ambayo wengi wamekuwa labda wakiuliza, wanataka kujua juu ya shirika hili ama huduma hii ya Kujua Ministries, ni nini tunafanya.
Ndiyo.
Na kwa leo binafsi nitasema kwamba tunajaribu kudadisi ama kuelewa safari zetu katika kazi hii tunayofanya hapa Kujua. Na ninashukuru sana kwamba Bwana ametuwezesha siku ingine mpya leo.
Ndio.
Ndio.
Naweza sema kwa labda kifupi, kwa shirika la ndani na linaloongozwa na wanawake tuna mdundo wa kipekee, mdundo mzuri.
Ndio.
Sisi ni timu ndogo na maono yetu ni makubwa kusema kweli.
Kabisa.
Tuna maono ya kuziba pengo.
Ndio.
Wanawake, kuandaa wanawake wakaweze kujifunza, kuelewa kwa kina na kujikita katika neno la Mungu.
Ndio.
Ndio.
Ndivyo, naam.
Mm.
Na kwa hivyo tusitumie muda mwingi, tuzame kwenye gumzo la leo na maswali labda wanaweza kuwa wako nayo wengi waliouliza labda kwa mitandao, na tuweze kuingia katika maswali haya.
Ndio. Mm-hmm. Ndio.
Kuna mtazamaji anaitwa Amina ambaye ameuliza ni kwa nini Kiswahili? Ni kwa nini ilikuwa muhimu sana kwa sisi kutumia maudhui yetu ama kufanya maudhui yetu katika lugha haswa ya Kiswahili na uchapishaji pia.
Yeah.
Yaani wakati tayari ambapo kuna vitabu vingi ama nyenzo nyingi za Kiingereza huku nje, mbona tuka decide ama tukaamua Kiswahili?
Mm-hmm. Aha. Ndio. Nasema hilo linaguza kiini cha ushuhuda wetu.
Ndio.
Unaposikiliza neno au maandiko kwa lugha ya moyo wako, inakubadilisha, inabadilisha kila kitu.
Ndio. Ehe.
Kwa sababu venye unavyojihusisha na neno, venye unavyoielewa ni tofauti kabisa.
Ndio. Ehe. Ndio, kabisa ni ukweli.
Na si ati tuna ubaya na rasilimali za Kiingereza, kwa sababu pia ni nzuri, ni nzuri na zimeandikwa vizuri sana.
Ehe. Ehe. Ndio. Na ni rahisi kwa yoyote yule.
Yeah, ndio.
Lakini tunataka
Lakini Kiswahili ni lugha ya maisha yetu ya kila siku.
Kila siku ndio.
Hisia zetu, jamii yetu.
Ndio.
Kwa hivyo tutukuze Kiswahili.
Kabisa. Kiswahili kitukuzwe. Ndivyo anavyosema Efi.
Ndio.
Tunakitukuza hicho Kiswahili hapa Kujua.
Ndio.
Haswa nakumbuka kuna wakati tulipokuwa tukijaribu kukamilisha kitabu chetu cha, nafikiri kilikuwa cha pili ama cha tatu.
Ndio.
Na katika uchapishaji huo,
Mm-hmm.
kumwona tu mwanamke Ambaye amebeba kitabu kile akiwa amekishikilia huo mwongozo tu, yani wa somo hilo.
Mhm.
Kwangu ilikuwa ni jambo la thamani sana, kwa sababu si kila siku unapata kupata wanawake wakijumuika katika mambo haya ya neno kwa njia nilivyoona, na tena ni mashinani, na kwamba hivyo vitabu vinaweza kuwafikia hata huko waliko, umbali waliko.
Mhm. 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 Ndio. Mhm. Ndio.
Kwangu hiyo ilikuwa jambo la thamani sana, na kwamba nitasema ni kama ilikuwa zaburi ya tumaini.
Na aha. Tuwazo.
Ni tumaini yani.
Tumaini.
Unajua Zaburi yenyewe, kitabu chenyewe cha Zaburi ni tumaini.
Mhm.
Mara nyingi sana ukisoma kitabu kile.
Mhm.
Kwa hivyo kwa yule hata ambaye hajakisoma na tuko nacho, anaweza kipitia akaweza kuelewa Zaburi hii, kitabu hiki kinaongea juu ya nini.
Mhm. Mhm.
Kwangu haswa ni tumaini.
Yeah, na nashukuru sana kwamba tuliweza kugundua mapema kulikuwa na pengo na wanawake walitaka kusoma kwa kina neno, sio tu kwa ibada, unaona, si tu kusoma kwa ibada na kufanya hivyo, kuweza kufanya hivyo kwa lugha ya Kiswahili, basi imeweza kufungua mlango ambao wakati mwingine lugha ya Kiingereza haitoweza.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Haitoweza, ndio.
Unajua, sasa tunashukuru kwamba tuliweza kufanya hivi na kwamba wanawake wanazidi kuwa na kiu ya kutaka kujua neno la Mungu.
Ya kutaka. Ndio. Ukweli, ukweli. Hiyo kiu ni muhimu sana. Kwa sababu kwa dunia ya sasa pia ukiangalia mambo yanayofanyika ama yanayoendelea yanatatanisha.
Mm. Mm-hmm.
Na msingi wa kweli wa kushikilia ni neno la Mungu kabisa.
Ukweli.
Kuna swali hili linalotaka kuuliza linalofuata na liko na undani zaidi.
Ndio. Ndio. Mm-hmm.
Kwangu mimi nitauliza kwamba ni kama jambo gani kubwa zaidi ulilochukua kutoka kwa kufanya kazi katika huduma hili linaloongozwa na wanawake, ulichukuliaje yani?
Oh, naweza sema nadhani kwangu ni dhamana ya udada, yaani kule kuja pamoja kama wanawake kuweza kusaidiana katika kazi.
Ndio. Ndio.
Unajua hata tunaposali pamoja kabla ya kuandika maandishi na kushikana mikono wakati saa zingine mzigo ukiwa mzito wa kazi, tunaweza kushikana mikono, tunaweza kusimama pamoja.
Yes. Ehe, ni ukweli. Ndio.
Ya, nashukuru kwamba tumeweza kufanya kazi pamoja hivi, kwa sababu si rahisi kupata jambo kama hili kwingine.
Ndio, ni ukweli.
Ya, na kwa hiyo mi hushukuru Mungu kwamba nafasi hii tumeweza kuifanya nafasi ambayo tumeifanya kuwa nafasi ambayo tunaweza kufanya kazi pamoja na kusaidiana.
Ndio. Aha, aha.
Yaani hakuna mwenye ana mkubwa mgumu kushinda mwingine.
Ni mkuu kushinda mwingine, ndio.
Ni ile kama kuna jambo tunatatua pamoja, tunaketi pamoja, tunaelewa tunawezaje songa mbele.
Pamoja, ndio. Mbele kabisa.
Mm-hmm.
Kwangu mimi nitasema ni unyenyekevu.
Mm-hmm.
Unyenyekevu wa hali ya juu manake kusema kweli hata kuweza kupata nafasi ya kufanya kazi hii ama kujitolea yani kwa kama huduma yani
Mm-hmm. Ndio.
inafurahisha moyo, na kwa sababu sisi ni sehemu ya jumuiya, tuko sehemu ya jumuiya mahali tunapoishi na hatuundi maudhui ati yanatokana na vitu ambavyo si vya kawaida ama yani mlima mrefu ambao hatuwezi ufikia, na tunajua sisi jinsi inavyokuwa na changamoto zake, na kuna mambo mengi yani yanayochanganyikana hapo.
Ukweli. Mm-hmm. Aha. Mm-hmm. Ndio.
Kuna familia, kuna biashara, kuna utamaduni na pia imani zetu.
Mm-hmm.
Na tunapoketi ili tuweze kurekodi kazi hii, tunafikiria yule mama mboga, tunafikiria yule mwanamke aliye katika shirika lolote ofisini, yule mwanafunzi mdada aliye kule chuo kikuu na anahitaji Kuelewa hii
Mm-hmm. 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 Mhm.
haya masomo ama ni nini tunachofanya, na wote ni kwa sababu ni kama sisi tunawaona kama sisi.
Mm. Ndio kweli. Na saa zingine vikao vyetu vya kutafakari vinahusisha vicheko saa zingine na kulia wakati mwingine, lakini daima tuna kule kujitolea pamoja kuwa bora, kuboresha mambo yale tunayoyafanya hapa, maudhui tunayoyatoa pale mitandaoni.
Ndio, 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 ni ukweli. Kujitolea, ndio, yes, ndio,
Kupitia Kristo ameweza kutupa nguvu.
yes.
Tunaweza kutoa fasihi ya Kikristo na pia kiwango cha kimataifa.
Mm-hmm.
Mm.
Aha, naam. Na tukiingia kwa swala lingine ni kwamba ningependa bado kuingia kwa undani zaidi na kudadisi wakati ambapo labda
Mm-hmm. Ndiyo. Aha. Mhm.
ulihisi ni kama kwako yani umekata tamaa.
Mhm. Mm.
Kuna wakati wowote yani waweza sema katika kazi hii ama katika tu kufanya jambo hili labda umekata tamaa ukaanza kusema hapa na niko wapi hapa?
Ndiyo. Mhm. Mhm.
Wajiuliza maswali, kweli hapa nipo mahali pa sawa? Nimejiingiza kule sipo ama ni vipi?
Kwa kweli kukata, sijahisi kukata tamaa kwa sababu nafasi hii imekuwa ya baraka na ya kubadilisha maisha yangu.
Ndio,
Ni nafasi ambayo sikuwahi dhani nitaipata nafasi ya kukua katika huduma, unaona, na kuweza kufanya yale yote ambayo tunafanya hapa.
ndio, ndio, No. Ndio.
Kenye naweza sema labda nyakati tu zingine nahisi kwa kutekeleza kazi, yani ule ujuzi ama uhodari, Ninapata mambo mengine kwa kazi, kwa sababu kuna mambo ambayo pia niliweza kufika hapa na nikaweza kujifunza.
Aha. Ndio, ndio. Mhm.
Ni mambo ambayo sikuwa nimefanya hapo awali, waona.
Mhm.
Sasa bado nilikuwa niko katika ile hali ya kujifunza.
Ndio.
Basi napata kuhisi ni kama bado sijafikia ama sijaweza kuboresha zaidi, lakini kupitia Mungu na venye ameweza kuniwezesha, kila siku inakuwa ni siku ya kujiboresha zaidi.
Amen, amen. Amen. Ni vizuri kusikia hivyo.
Ndio.
Nami nitasema imekuwa safari na safari iliyo ya kukua.
Mhm. Mhm.
Na hata mimi siwezi sema ati ninakata tamaa ama siko mahali pa sawa ama ati sijui kweli kama niko nafaa kuwa hapa.
Mhm. Ndio.
Ninajua ninafaa kuwa hapa kwa muda huu ulioko saa hii, manake Mungu ameniweka hapa kwa sababu kwa muda huu.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Na nitasema nakumbuka nikitafakari si kitambo sana, kuna wakati yani kulikuwa tuko katika sehemu ambapo ilikuwa wakati tu siku kama siku ambazo yani vile unaweza ingia kazini, lakini changamoto likawa ni kwamba katika ile kuhariri, kufanya kazi ya kutengeneza video hizi ambazo tunaweza kufanya, mambo ya kiufundi kidogo hapo na sielewi, lakini yani nakumbuka Mungu alituwezesha yani tukaweza hata kupata suluhisho na kuweza kutatua lile jambo.
Mhm. Aha. Mhm. Ndio. Kweli, kweli. Mhm. Ah.
Na sasa hivi unaweza kuta labda siku inaenda kuisha, umechoka, hujui sasa hii nitamalizaje, litaishaje, lakini ile kuja pamoja na tukileta mawazo yetu pamoja, tukifikiria pamoja, inakuwa ni rahisi na tunakuta siku imesonga na suluhisho tumepata.
Mhm. Mhm. Ndio. Kweli. Mhm. Ndio.
Unakumbuka
Inakupeleka mbio kidogo, lakini nashukuru pia Mungu kwa alikuwezesha na akakupata hekima ya kuchukua hatua tu moja nyuma, kuangalia vitu kwa kina, kuona ni nini ambacho umekuwa ukioni, yani unaona.
ndio, ndio. Ni nini kabisa. Ukione ama ehe.
Na nakumbuka pia venye ulipoweza kutatua lile jambo, venye ulikuwa umefurahi kwa sababu ilikuwa kitu ambacho imekusumbua kwa muda, lakini uliwezeshwa mwisho wake.
Ndio. Jambo. Ndio.
Tunaweza sema kwa kweli sio rahisi, lakini Mungu ametupatia maarifa na ametuwezesha kwa huu umbali ambao tumefika.
Kabisa. Ndio. Yes. Na Kweli ndio ushuhuda wetu wa mambo kadha wa kadha pale na pale. Mungu kweli hutusaidia kwa sababu huchukua yale mikate yetu na samaki yetu na akazidisha kama vile alivyozidisha katika karne zile za Biblia.
Kweli.
Na kila wakati tunapoishi dhaifu, shuhuda za wanawake hata pia hutukumbusha kwamba hii ni huduma, ni kwake, si sababu yetu, ni kwa sababu yake. Na hilo ndo linatupa nguvu, linatupa motisha wa kuendelea, ama sivyo? Si ndio hivyo kabisa?
Ndio.
Ehe. Naam, na hapo tunapomalizia kipindi chetu cha hivi leo, ningependa kuchukua fursa hii kukumbuka na kuwashukuru wale wote wanaochukua muda wao kuweza kushiriki nasi katika kupata na kusoma vitabu hivi, hata kututazama katika chaneli zetu, mitandao yetu ya kijamii. Tunashukuru sana, na kwa wale wanaotushikilia kwa maombi, wale wanaotoa hata katika kanisa tofauti tofauti, ni kwa sababu yenu ndio tunaendeleza huduma hii. Tunasema asante sana, asante sana. Na si kwa nguvu zetu, bali ni kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Twashukuru sana. Ndio, labda if waweza sema kitu.
Naweza sema kwa neema ya Mungu tunajaza pengo, mwanamke mmoja, kitabu kimoja, tangazo moja kwa wakati mmoja.
Ndio, ndio.
Na ujuzi sahihi wa neno la Mungu hubadilisha jumuiya na huanza na sisi. Ndio.
Ndio. Umesema ujuzi kwa neno la Mungu na ndio.
Ujuzi sahihi kwa neno la Mungu hubadilisha jumuiya na huanza na sisi kwanza.
Ndio. Na sisi. Oh yes. Efi, wanasema kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Na kuweza kushiriki nasi na kutazama podcast zetu ni furaha kwetu sisi. Na mpaka wakati ujao, endeleeni kuchambua neno la Mungu na tukumbuke anaelewa lugha zetu kikamilifu. Mpaka wakati ujao, kwaherini.